Ehe batama bashebuja, ehe badawe, ndaje jewe muzukuru wanyu. Ikinzanye ngaha jewe nziye kubabaza mwemwe kuva mumpere ikazi y'ukuragura, ikazi y'ukuvura abantu. Jewe ndababaze, sindaronka n'umuteja na umwe wuza ngaha, n'ufise ishida itore sarasora ngaha. Sasa ngomba ndababaze mwemwe mwampaye ikazi, mugomba jewe umuzukuru wanyu ngiki ngaha aha hose ngaha jewe ngiki? Au mugomba ndye ivyasi nk'intama? Mugomba ndye ivyasi nk'impene? Ko mutagambana na jewe muhoreye, au mugomba nyage mu Giswahili?
Nasema hivi wazee wangu, nasema hivi, tangia mmenipa kazi mimi ya uganga, kazi ya kutibu watu, mlinikataza kazi niliyokuwa nafanya, mkasema nifanye kazi yenu. Sasa mbona tangia nimeianza hii kazi sijapata mteja hata mmoja? Mnataka mimi kijana wenu nile nini? Huku polini mnataka mimi nifanye nini? Nitakula nyasi kama mbuzi au? Mbona kimya wazee? Murahoreye kimya, si ndio? Sawa, likalenga ejo nejo bundi ntararonka umuteja je ndahita ndababwira gahinga ndanura. Ino ndohwera. Ico nico kinzanye bavyeyi. Batama, ico nico kinzanye. Mukaba mumvise muranyumvise, jewe ndahevye.
Zuzu, Kubeja.
Naam.
Vipi mzee?
Na 50,000 hapa nataka nikachukue simu town, inabidi mnisindikize au mnasemaje washikaji?
Simu 50,000
Simu zile za mikopo zile retail hadi 30,000. Unakuwa unatanguliza 1200,
Unakuwa
1200 kwa kila siku.
kila siku unalipia kwa hii kazi yetu tunaopigaga, na yenyewe kuipata mpaka jasho. Hivi unamuelewa huyu?
mpaka nyanya ziive.
Sasa 1200 ukipiga kwa wiki ni shilingi ngapi?
Piga mahesabu mwenyewe.
Sina kweli. Inakuwa 8,400.
Piga mahesabu mwenyewe, wewe tuletee Kiswahili.
Unasikia?
Wewe ngoja nikwambie.
8,400.
Jomo, habari za siku?
MSEMA KWELI huyo. Aisee ni nzuri.
Ehe, kwema, upo?
Ni wewe? Nipo.
Ehe, za wapi? Mbona umependeza sana?
Sawa sawa.
Nakuona umependeza. Unaelekea wapi sasa?
Hapa sasa hivi bana, mimi naelekea mjini. Kuna vitu ambavyo navifuata kule mjini ili nje niweke pale kwenye kazi yangu.
Oh, sawa sawa.
I see.
Ah, na mimi hapo unaponiona nimetokea huko huko, Nimetokea huko huko mjini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nilikuwa nimefuata vitu kidogo vya hapo kazini kwangu. Nadhani sasa ndo naelekea sasa kazini kwangu pale.
Ah.
Nilipita asubuhi mitaa ile pale.
Sawa.
Lakini sikukukuta, nikamuona tu binti mmoja pale, nikawa najiuliza ndo umeshaoa?
Sasa MSEMA KWELI, ni siku nyingi sana tumepotezana. Kwa sasa hivi unafanya kazi gani? Yaani unajishughulisha na nini sasa hivi?
Ah, kama nilivyokuambia naelekea kazini, na maana mimi nina ofisi hapo.
Mbele mbele ukivuka zile nyumba za kule ukaenda mbele mbele kabisa kule kwenye leli msitu likubwa kule. Ambapo tulikuwa tunapenda zamani kwenda kucheza cheza kwenye nani, kwenye lile mto kwa juu yake.
Sawa sawa. Nimeshaona.
Umo umo ndani ya ule msitu ndo nipo.
Wewe msema kweli. Sasa msituni, ofisi gani ya msituni ndugu yangu? Au unauza vichwa?
Jomo. Sio kila ofisi inakaa mjini. Kuna ofisi zingine hazistahili kukaa mjini. Zinakaa sehemu kama hizo.
Kwa vipi? Kwa vipi?
Sikiliza, sikiliza.
Vipi?
Shida nini mzee?
Hamna shida yoyote.
Shida nini? Nani anazingua?
Tulia kwanza.
Nani anazingua?
Angalia kwa shida nini?
Nani anazingua? Kuna Tony vipi? Hakuna mtu. Nani anazingua Tony?
Hamna anayezingua. Tulia kwanza niwapashe. Tulia, tulia.
Wewe umekuja kwa kukurupuka hivyo mzee.
Tulia.
Kidogo tuanze kujiandaa sasa vile.
Huyu jamaa vipi babu unajua?
Ona, tulieni kwanza, tulieni, tulieni. Kuna jambo.
Jambo gani?
Hivi mshawahi kusikia mtu kalala maskini kaamka tajiri? Oh, hiyo issue ipo wazee. Sio maneno wala hadithi. Tumeshakuwa matajiri sisi.
Yaani tumekuwaje matajiri wewe naye babu vipi?
Sasa sikia niwape mpango mzima sawa? Mimi nateremka hapo chini hapo mtoni kwa ajili ya kuna wanawa kidogo. Kwa mbele nikaona begi. Sasa katika kulichunguza lile begi nikalikagua. Sasa nikakuta hela. Hela kibao. Nyingine zimemwagika hadi chini.
Kwa hiyo amekunyang'anya. Unataka kutuambia kuna mtu amekunyang'anya hela?
Hamna nini nyang'anya, nimeliacha pale pale.
Msikilize hadi amalize. Sasa unapokuwa unamuwai, hiyo ni issue ya hela ujue.
Sikilizeni ninachowaambia. Mimi ninachowaambia hiki ni cha kweli. Begi mimi limenishinda kunyanyua.
Yaani unajua ameanza vizuri sana mpaka tumekaa kumsikiliza kumbe mwisho wake ndio.
Kubeja. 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 Sikilizeni. Huyu mtu ameleta issue ya hela. Sasa mnapokuwa mnacheka.
Cheke jamani. Hii issue iko serious. Mimi nawaambia ukweli.
Ikawaje, ikawaje?
Mimi begi nimeliacha pale, nimekuja kuwasanua nyie kwa sababu begi limenishinda kubeba.
Hizo pesa ni silver au ni noti?
Jamani, hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini limenishinda kulibeba. Yaani hii inaonekana kabisa pesa zimo nyingi, ndio maana limekuwa zito. Jamani, twendeni mtanielewa, twendeni.
Huyo
Zuzu, nisikilizeni kwanza. Mtu amesema kwamba lipo pale. Limemshinda kulitoa. Kama vipi twende tukalichukua.
Kwa hiyo Chenya, naona muamini Tony. Wewe si unamjua vizuri Tony mwanangu. Hata kwenye tunakopigaga mishahara. Tukilipwa mwanangu.
Nalijua, Sana.
Sio ni janja kabisa ili kwenye kugawana hela.
Kama mgao ni laki laki, yupo tayari atafuta hata gundi aunganishe teni teni mbili.
Jamani,
Basi, tulia. Tulia.
Unasikia? Sikilizeni. Begi lipo.
Begi lipo nimeliacha mimi pale.
Sasa kama begi lipo twendeni.
Sikia, sasa sikia. Iko hivi, mimi ngoja niende. Nyie mtaendelea kupiga story tu au
Sasa hivi hatuna issue. Tupo tumekaa. Hebu tuende tukaliangalia lile. Kama lipo kweli begi.
Chenya. Wenzetu. Achana na hawa.
Ila mimi kama kwenda nitaenda ila.
Sikia, tulia.
Unasikia? Twende nao na hawa.
Kwenda sisi tunaenda ila tuende sababu ya hela.
Twende tu tukajihakikishia huyu jamaa mwongo huyu.
Mimi ni mganga pale.
Msema kweli, umeshakuwa mganga kwa sasa hivi unachoma watu sindano, si ndio? Yaani unawaongezea drip, yani maji. Namaanisha maji.
Hapana, sio hivyo, sio hivyo. Sijasema mimi ni mganga wa kuchoma sindano. Mimi ni mganga wa kienyeji ambayo natibu kupitia mitishamba. Hapo umenielewa?
Maana umeshakuwa mganga sasa hivi.
Sio nimeshakuwa, mimi ni mganga. Ni mganga kabisa.
Kwani dunia haibadiliki, ila watu ndo wanabadilika. Yaani wewe umeshakuwa mganga. Yaani maana hata kama nikienda kumwambia Zoba hili swala atacheka mno, atacheka mno. Umeshakuwa mganga.
Tusiongee sana. Siku moja utanitembelea pale. Utatafuta muda, utakuja. Tutaongea mengi.
Sasa msema kweli, kuna kitu sasa nataka nikwambie. Sasa kwa kuwa umeshakuwa ni mganga, najua dawa unazijua vizuri. Maana unaongozwa na wakubwa, si ndio? Sasa mimi kuna issue nataka unisaidie. Sasa naomba unisikilize na mimi nina ombi kwako, maana wewe ni rafiki yangu. Ombi langu ni kwamba sasa kuna binti mmoja nimeshawahi kumtongoza, alinikataa, akanitukana, akanitusi, nikajisikia vibaya sana. Sasa kwa kuwa umeshakuwa mganga, unatibu watu, manake hata ile dawa ya kufanya mwanamke akukubali unayo. Fanya kitu kimoja, ipo siku nitakuja uje unisaidie hiyo dawa. We ni msema kweli, uweze ukaniacha hivi hivi, mimi ni rafiki yako.
Kweli Mwenye asili haachi asili yake. Ina maana bado tu mpaka wakati huu midevu imejaajaa, yani bado tu hujaacha hayo mambo. Bado tu unateswa na mapenzi.
Sikiliza nikwambie, kila mtu ana huruka yake. Kila mtu ana mifumo yake kwenye akili yake. Na mimi ule ndo mfumo wangu. Ila si kikubwa hela sinapata, ofisi na mimi ninayo. Kazi nayoifanya unaijua kabisa, inaingiza hela. Kwa sasa hivi ni mwendo wa hivi tu.
Aya.
Naomba tu nisaidie rafiki yangu.
Karibu Kilingeni.
Asante sana.
Karibu
Si ule msitu tu wa pale mbele
ule mkubwa ule mkubwa ukiwa unaelekea kule chini kule ambako tulikuwa tunapenda kuchezea kwenye kile kimto cha
Sawa.
Msitu mkubwa. Nipo pale pale.
Haina shida, umeshamaliza.
Karibu sana.
Haya, nitakuja.
Karibu sana.
Haya.
Haya.
Yaani mwanangu, hadi kwenye ile mwanangu. Yaani mbona sema utanunua simu na uhakika utazipata hizo hela?
Nakimbilia kwenye simu. Wewe simu nunua ya babu.
Una uhakika utazipata hizo hela.
Kwenye ile yani
sema mwanangu ni
mashamba na yaka Mungu. Nimechana kia.
Tony, tumefika. Tony, wamume gani? Tony, hela. Tony.
Unasikitika babu, hela ziko wapi?
Tony, tumefika hapo umeganda. Begi la hela liko wapi sasa hapo?
Mimi nawaambia begi la hela niliacha hapo kwenye kajiwe kale. Umeona kale kajiwe? Niliacha pale nikaja kuwaita nyie. Sasa mimi mwenyewe sielewi, nashangaa hapo.
Sasa hapo Tony kwa nini hapo Tony na wewe?
Hapa ndipo nilipoacha begi la hela. Sasa
hapa begi liko wapi?
Mimi nashangaa mwenyewe silioni.
Tony mwanangu unatuchukuliaje mwanangu? Hapa hela ziko wapi sasa hapa? Watu uliwaambia kuna begi la hela mwanangu tumeshinda kubeba.
Mimi begi nimeliacha hapa. Huku kote kulikuwa kumejaa hela huku. Begi nimeliacha hapa limejaa hela. Sasa mimi mwenyewe nashangaa silioni, sijui itakuwa limeenda wapi.
Wewe umesema umeshindwa kulibeba. Haya liko wapi sasa? Hapo mwanangu mimi mama masiara mwanangu hamna. Yaani unaleta masiara kwenye Tutakuja kukosana bure.
Hizo hela ziko wapi sasa?
Huyu anazingua.
Hapo mwanangu unazingua sana, umetutoa huko mbio mbio unatuambia huko kuna hela. Kuna begi la hela limekushinda kulibeba. Liko wapi sasa mwanangu? Alikuwa anaongea sasa. Begi limenishinda kulibeba.
Liko wapi sasa hela babu?
Wewe?
Yaani kama watumia mihadarati acha.
Huyu ana mambo ya kitoto sana mwanangu.
Alikuwa anashabikia huyu chini. Twendeni. Si nini tumsikilize labda anaweza
Huyu nasi wale wachana na wewe ni wale wale babu.
Haya tuchukuliaje? Haya angalia sasa hivi ndani ya
Tena kwenye ndara hapo sina masiara. Sina masiara kwenye ndara. Nataka ndara yangu
mwanangu ona zingua sana wewe.
Tena sasa kisono ileto mpya babu, sababu ni dharau.
Unasikia Zuzu? Wewe sasa ungekuwa tatu leo tumeshapata simu yako mkopo. Sasa ametuchelewesha tuko hapa. Sasa unacheka nini tunazungumza swala hela hapa?
Angalia zaidi kiatu kilivyokuwa. Nikianza alivyokuwa ninasema naenda kununua simu ya 200,000. Yaani nikipata hiyo hela tunaenda kununua simu hiyo hela ziko wapi?
Sasa wewe kubaji unasema yeye Zuzu. Nilikuwa nasema kwamba akipata hela anampeleka hata maka 50,000. Wewe 50 kwa wapi?
Twendeni
Wewe ulikuwa unataka bajeti ya nini?
Jamani, kiatu zangu hizi hapa kazione. Twendeni nyumbani bana. Hapo sikupata upite njia yako mwanangu. Umeshazingua ujue. Punguza kucheka wewe basi. Hebu tuondokeni
Nilikuwa uwezo tu ningekulamba hata mabanzi kabisa hapa. Sasa ule
Oga wewe bana.
Hebu tuoneni basi na yenyewe.